Viko na viona sahihi.
Nisaidie baba.
Amen. Sikiliza mami, nisikilize. Nisikilize. Niangalie mimi. Si umeona, nisikilize. Kwenye nyumba yako, sehemu karibuni na choo chako, si ndio? Mahali ambapo ulikuwa, si umefika pale nyumbani kwake?
Sijafika baba.
Hamjapafika? Mami wewe si unapajua? Si unapajua choo hiki hapa, si ndio? Hiki choo unachokiona. Pembe hii hapa. Chini kuna uchawi. Pembe hii hapa. Chini kuna pembe zaidi ya mbili, tatu zina uchawi. Alafu hapa nje kwake kuna vitu ambavyo ameweka. Kuna vitu ambavyo sio vitu ambavyo inaona kama mafurushi, sijui ni makuni kuni gani.
Pana kuni.
Pana kuni, si ndio? Si ndio? Kwenye pembe ya kwanza nyuma, moja mbili, hizo zote zina irizi. Moja mbili ya mbele ambazo hapa mbele kuna hizi kuni ambazo naziona sasa hivi. Amen. Kuna irizi pia. Sasa huyu mama kuna vitu vingine ambavyo viko basi. Unajua hii vitu sio fake. Mimi sijai kufika kwake. Niishe kufika kwako?
Hata mara moja mwanangu.
Hizo kuni mimi
Haukujui hata mara moja.
Hata mara moja.
Hata mara moja baba hujafika.
Lakini nimefika. Si mmeona kuna kuni pale nje?
Kweli kuna kuni.
Si umesikia anasema kweli kuna nini? Sasa kwani msimpigie Yesu makofi?
Amen.
Huyu ndo Mungu wa Tanzania unayomtafuta. Hakuna Mungu mwingine.
Amina.
Huyu ndo Mungu. Unamtafuta yupi? Sasa nataka nikusaidie. Kuna vitu vingine viko unavyovijua na nilishawaambia kabla yako. Siku ya kwanza kabisa unafika kwenye madhabahu hii. Au watumishi hapo wanajua. Sasa kuna vitu vingine na vihitaji vikishatolewa natuma watumishi waje watoe nini? Watoe vile ambavyo umepanda zile mbegu na ni vitolewe. Kuna kitu ambacho ulishawahi kupewa kwa mganga wa kienyeji, nisikilize kwa makini, ambacho kimechongwa kama kinu, kimechongwa kama kinu, kimechongwa kama kinu, ambacho kimewekwa kwenye pembe hii. Pembe hii ninayoiona hii ya mwisho, pembe ambayo ni karibuni na pembe ya karibuni na hizi kuni zilizoko hapa, pembe ya nyuma hii, pembe hapa, kuni ziko kwenye pembe ya mbele, hii pembe ya nyuma ambayo iko karibu na dirisha, kuna uchawi uko pale. Unaogopa? Yaani nabii anajua nyumbani kwako, yaani kwake kama anaishi naye.
Wabaya kweli.
Eh?
Nasema watu wabaya kweli.
So,
Sema uchawi upigwe.
Uchawi upigwe.
Sema uharibiwe.
Uharibiwe.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Wanaotutesa.
Yes.
Huo uchawi.
Huo uchawi.
Sema uanguke leo.
Uanguke leo.
Sema uanguke leo.
Uanguke leo.
Sema uanguke. Sema uanguke. Kwa jina la nani? Sema uchawi uanguke.
Uanguke.
Kuna kipindi fulani ulishai kupewa kitu kama ilizi ambayo ulikuwa unafunga kama kamba kiunoni, si ndio?
Ndio baba.
Iko wapi?
Hapo ndo sijui nilikuwa walinifungua wachawi usiku.
Anasema wachawi wenzake wamefungua. Wachawi wamefungua. Wapigwe! Huyu ndio Mungu anayefanya kazi. Huyu ndio Mungu wa madhabahu anayefanya kazi. Mungu wa mahali hapa anafanya kazi. Hata mahirizi aliyofungwa kiunoni anajulikana. Huyu ndio Mungu wa mbinguni.
You are too much, Daddy.
Nayo hujui iko wapi? Nayo hujui iko wapi?
Sijui mwanangu.
Nayo hujui iko wapi?
Sijui.
Hujui. Hujui iko wapi?
Sijui iko wapi.
Lakini sikuwa unafunga.
Ni kweli walinifunga sasa.
You are too much, Daddy.
Ikapotea.
Ikapotea. Imepotea potea. Sema wapigwe. Hao wachawi.
Wachawi.
Wapigwe.
Wapigwe.
Sema fire mara tatu. Sema tena. Sema tena. Sema tena.
Piga tena.
Fire, fire, fire.
Ndio, piga tena. Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la nani?
Kwa jina la Yesu.
Hebu nyanyuka mahali uliko, sema wapigwe.
Wapigwe.
Sema wapigwe. Sema uliyekamata maisha yangu, baraka zangu, mafanikio yangu, siku hii ya leo, siku hii ya leo, wapigwe.
Uliyekamata maisha yangu, baraka zangu, mafanikio yangu, siku hii ya leo, siku hii ya leo,
Unajua hii madhabahu ina raha.
Amina baba.
Hii madhabahu ina raha, ina raha.
Ina raha sana baba.
Kaa chini.
Oh, yes.
Wewe unaenda kanisani, inatakiwa umuone Mungu.
Amen.
Inatakiwa uone matendo ya Mungu.
Yes.
Lakini usipoona bado hujakutana na Mungu.
Yes.
Nilienda kanisani, niliimba, nikaabudu, nimemwona Mungu, bado hujamuona matendo ya Mungu bado. Mama mwenyewe anasema sijui wachawi wamekuja wamechukua na wao.
You are too much, Daddy.
Hirizi imekuja imefunguliwa na wachawi. Na sijui imefunguliwaje.
Daddy, too much.
Mami, hirizi imefunguliwa. Na wewe mwenyewe unaijua.
Naijua.
Unaijua.
Najua sasa ndio nilikuwa wanifunga, sasa ndio usiku nalala hamna kitu.
Imechukuliwa na nani?
Imechukuliwa.
Majini amekuja amechukua.
Sasa leo ndio zimeenda wapi natafuta sioni.
Wachawi wamechukua ya kwako. Washirikina wamechukua ya kwako. Amen. Na ya kwako imechukuliwa na majini. Eti kweli si kweli? Amen. Yesu ni raha.
Amina.
Yaani unajua Mungu ni mtamu eh? Kumbe kuna wakati Mungu anafanya mambo ambayo unajisikia this is too much.